Siku ya pili ya kujitetea kwa makamishna wanne wa tume ya IEBC wanaotakiwa wabanduliwe. Hii leo makamishna Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi hawakufika mbele ya kamati ya haki na sheria. Wawili kati yao waliwakilishwa na mawakili.
Protocol officer, the respondent is not here.
Would be constrained to say that we would not be able to proceed henceforth before the committee.
And that guidance is what we needed before we can proceed. And the guidance has just been given, so it is not possible to proceed.
And our right cannot be negated by the laziness, the ineptness, and the disgust at which the four have demonstrated.
Wakili wa Juliana Cherera naye kupitia barua kwa mwenyekiti aliomba muda wa siku 7, ombi ambalo lilitupwa.
The hearing would have proceeded if counsel and Ms. Juliana Cherera were here, but now that they are not here, we take it that they do not wish to make any representations.
Sasa kamati itaandaa ripoti itakayowasilishwa bungeni Alhamisi kabla ya bunge kuchukua mapumziko ya likizo ya Disemba.
Believe you me, what we shall present to Parliament will be very well considered. And we promise we are going to do it without fear or favor, without intimidation, without coercion, without undue influence or any other negative influence that may come along.
Huku makamishna wote wanne wakisusia kufika mbele ya kamati ya sheria, kupitia mawakili wao wanaibua maswali ni vipi Rais William Ruto atabuni jopo la kuwachunguza wakati ambapo ameonekana kuweka paruanja anapoegemea. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.